Katika kijiji cha Noosigitok Mailwa, Kajiado ya Kati, familia hii ya Suyanka ni mojawapo ya wenyeji waliouza shamba, lakini wanataka kubatilisha uamuzi huo, wakisema fedha walizopewa zilikuwa kidogo ilhali thamani ya shamba sasa imeongezeka.
Hii kaunti tumezunguka, anasema tunafanya wamekuja mpaka nyumbani wakasema atarudishia hiyo shamba na hatujarudishiwa.
Aidha, baadhi ya wenyeji wamekuwa wakidai wanunuzi wa shamba waliwanyanyasa kutokana na wao kutokuwa na masomo, wakitaka kurejeshewa shamba lao wauze kwa bei ya sasa na kumrejeshea mnunuzi fedha zake.
Tunaomba serikali ya kaunti kwanza, Ole Lenku na Memusi, kujeni niangalie sisi.
Na hiyo shamba mpaka hivi juzi karibuni, wakati hawa walikuja kucomplain kwamba shamba yetu ilinunuliwa na bei kidogo, na unajua bei ya wakati huo na bei ya wakati huu ni tofauti. Mimi kwangu naona ile shida kubwa ni kwamba bei ya mashamba wakati huo ilikuwa ni bei kidogo, na saa hii wanaona shamba imepanda bei. Manake sijaona tatizo lingine. Shamba nilinunua na tukabadilishana wakati huo mwaka wa 2002. Kwa hivyo ni miaka 18 sasa hivi nikiwa na hiyo shamba.
Ole Narok anaomba idara husika kuingilia kati ili kulinda wawekezaji dhidi ya wauzaji shamba haramu. Wizara ya Ardhi ya Kaunti kupitia kwa Waziri wa Ardhi Hamilton Ole Parseina inakubali kuwepo kwa mtindo huo wa kutaka kuwapokonya wanunuzi shamba, hivyo kushuhudiwa kwa ongezeko la mizozo ya ardhi. Christine Musa, K24, saa 1.